Watani wetu ni watu ambao tunatakiwa tushindane kwenye maendeleo. Akanambia mwanangu, twende na mimi nikaone mmeandaa kitu gani, kama kuna mazuri nitajifunza huko. Tukamwambia sawa, ndio huyu nimekuja naye hapa leo.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kumfanya Mama Bocco afike hapa?
Hakuna ugumu wote, huyu ni mama yangu, ni mtu ambaye tunazungumza, kwa hiyo hapakuwa na ugumu wote. Ni kiasi cha kumwambia mama, leo huku Yanga tuna documentary tumeandaa, sio documentary. Akaniambia sawa, twende, nitakwenda kuona huko mwenyewe kama ni documentary au documentary.
Mama Bocco, shikamoo.
Mahaba za leo.
Umependeza mashallah.
Asante.
Ndio umemechi na kijana wako.
Nipo na mwanangu hapa. Kanitamani nije na mimi nije kuangalia dokumenti.
Wanayanga uogopi. Wanayanga uogopi.
Kuwa
Wanayanga uogopi wananchi.
Wanayanga mashabiki hao.
Wananchi.
Hasa nitawaogopaje? Si binadamu tu. Wao Yanga na mimi Simba, lakini mwanangu kaamua, nimemkubalia, nimekuja naye na nimekuja kuangalia mambo.
Ulipopokea simu anakualika bana tuende kwenye documentary ilikuwaje?
Nilifurahi tu nikaona mwanangu kanikumbuka.
We umependeza. Semaje umependeza baba.
Sana.
Ah, shukrani sana, shukrani.
Hii inaitwaje hili vazi? Hebu wewe pitisha.
Ah, unaweka vitu eh? Nimegundua vijana wadogo wana kopi kopi vitu, kwa hiyo nimeweka kodi ambazo ukitaka kuzikopi lazima uwe na mamilioni ya pesa. Sio hivi ni vitu tofauti tofauti eh?
Umetoa wapi? Umetoa wapi? Maana
Hivi vitu vinapatikana nje kidogo ya mji wa Lagos, nje kidogo ndio vitu vinapatikana, hapatikani kirahisi rahisi hivi.
Mamilioni ya pesa.
Tulipokwenda mechi kule na Rivers United tukapata kodi. Sasa kama uchezi michuano mikubwa kama hiyo robo finali, huwezi kutoboa ukaona kodi za maana kama hivi huwezi kupata eh.
Kwa ulipofika kwa Rivers ndo kachukua
Yes, kasema
na balaa.
Ilikuwaje mpaka ukafikiria kwamba leo lazima uvae hichi kwenye historia imekamilika documentary yako?
nitaipiga leo. Leo ni siku yetu kubwa sana Young Africa, ni siku yetu ya kihistoria kuja kuionyesha Afrika nini ambacho tulikipitia msimu uliopita kwa maana ya mataji ambayo tuliyapata last season, na namshukuru Mwenyezi Mungu kila ambacho tulikifikiria ukiachieve last season kimekwenda vizuri kabisa, na leo ni nafasi ya Watanzania, mashabiki, wanachama Young Africans kuja kuona sasa historia ambayo tuliitengeneza msimu uliopita leo inafananaje hapa Dar Free Market.
Ally Kamwe, hii documentary imechukua muda gani kuitengeneza? Na ningependa kufahamu pia kama msemaji, afisa habari wa Young Africa, unajisikiaje kuwa katika moja ya klabu ambazo kuna documentary? Klabu kubwa duniani tunaona kuna documentary na nyinyi nayo mnayo.
Kwanza haikuwa kitu rahisi, mnafahamu wote ugumu wa kuandaa documentary, ilichukua muda mrefu sana kuiandaa, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana timu yangu ya habari ya Young Africans, pongeze sana kina Amani, kina TJ, pongeze sana kina Frank, kina Lwatan, kina Priva, timu yangu yote ambayo niko nao pale, kina Frank, kina Lauma, pia bila kumsahau ndugu yangu Peter Mbowe ambaye amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha tunakuwa na wazo na lichakata hilo wazo na hilo wazo linakwenda kwenye uhalisia. Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi kwamba unakusanya tu vitu unaweka. Ziko interviews yako, matukio ambayo vitu ya rekodi, na unavyorekodi maana yake uyatumie muda huo, unarekodi wa kuyatunza ili uyatumie baadaye. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo kukamilisha hii documentary. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa sasa hivi.
Kwa hapa kwetu ni ngeni, labda kwenu nyinyi mafanikio yapoje mpaka sasa kuwa na documentary?
Mafanikio sisi tutaanza baada ya kuizindua leo. Tunataka Watanzania wao ndio watuambie. Sisi hatutaki kujisemea wenyewe. Tunataka Watanzania baada ya leo kuzindua, hawa wachache ambao ni wageni wetu waalikwa hapa, akiwemo mama yangu Bocco hapa, waweze kutueleza ubora wa documentary hii, alafu baada ya hapa sasa Watanzania wote ambao wataanza kuitazama kesho kupitia Azam Max na wao watakuja kutuambia kile ambacho wamekiona kwenye documentary. Sisi tutakuwa tunapokea maoni. Kama ulivyosema ni kitu cha kwanza, kwa hiyo hatutegemei kuwa malaika kuwa na kazi ambayo 100% imekamilika. Tutaacha tusikie maoni ya mashabiki, tusikie maoni ya wanachama wetu wa Tanzania, watani wetu, ili next time pengine tukifanya tufanye labda kitu bora zaidi kupitia maoni hayo, au na wao pia tuone wakianza kufanya vitu kama hivi. Historia sasa hivi kwenye football yetu, hasa mpira wa Afrika, historia ni kitu kinachopotea sana. Kwa hiyo sisi tukasema tuhakikishe tunaitunza mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita, tunaitunza historia yetu kuhakikisha kila kizazi kitakachokuja kinaikumbuka hii. Ziko namna nyingi za kutunza historia, lakini kwetu sisi Young Africans hii ni namna bora zaidi ya kisasa ambayo itatusaidia historia yetu ikae muda mrefu.
Ali, ukifanya jambo jema ni ruksa kuiga. Nyie mmefanya hili kwa mara ya kwanza mmeleta Tanzania, ni zuri. Mnaruhusu sasa watani na wengineo kuiga hili?
Ah, Sheikh, watu wameiga kupanda ngamia, washindwa kuiga kutengeneza documentary. Jambo rahisi kabisa hilo. Maboko shahidi huyu.
Watu wamedandia ngamia na suti shehe. Sasa mimi sana wasiwasi wangu sio akaenda kurekodi na simu, ndio wasiwasi wangu. Mtu akachukua simu yake iPhone 13 hapo akaenda kurekodi sasa. Documentary ina viwango vyake bwana. Leo na mtu mmoja ameandika andika mtandaoni kwamba oh, Yanga sio wa kwanza, kicheki documentary ya dakika 3 ile sio 4. Kachukua tu simu yake mtu karekodi vitu anasema hii documentary. Jamani, documentary ina kazi kuandaliwa jamani. Fanyeni research mtakuja kuniambia na quality. Unajua kitendo cha hii documentary ya Young Africa kuzinduliwa hapa kwenye kumbi ya cinema. Hata kabla hujaiona inakuonyesha quality ya hichi kitu ni kubwa sana. Quality yake ni kubwa kiasi cha kwamba imekidhi standard ya kuzinduliwa kwenye cinema house kama hizi. Kwa hiyo mimi niwaambie wale wote ambao wanataka kuiga vitu vizuri, milango iko wazi, waige.
Sawa, semaji, tusizungumze sana, tukatazame. Kwa hiyo kutinga na Maboko hapa ni kwamba jambo la harusi linaendelea kujadiliwa.
Nimemleta leo mtaalamu wangu wa sketa. Sketa ile ulisema sketa eh?
Sketa.
Mtaalamu wangu wa sketa ambaye amekuwa katika viumbe amekuwa akiniuliza sana swala la ndoa. Maboko ni namba 1. Yaani kuliko hata mama yangu mzazi. Maboko haipiti muda, na kwa sababu ana mchongo wake hapo wa sketa, kwa hiyo anajua anamchelewesha apate maokoto yake. Kwa hiyo kila siku bwana, ile jambo vipi? Mimi tenda naitaka. Kwa hiyo nimemwahidi Maboko tuuache huu mwaka upite. Mwakani inshallah tukijaliwa uhai, tukijaliwa nguvu, mwakani Maboko atapata tenda yake ya sketa. Au unasemaje?
Sawa sawa.
Yaani hadi kupeleka mpaka mwakani manake mchujo hujamaliza.
Ah, sio mchujo. Unajua hapa anatafuta na kweli niliombewa mpaka dua, mimi nimeshindikana.
Maana uliombewa hadi Tanga ndugu yangu.
Unajua niliombewa mpaka dua swala la koa. Lakini unajua ni jambo haitakiwi haraka, ni jambo la kuanza taratibu, kumshirikisha pia Mwenyezi Mungu kuhakikisha unapata mtu sahihi. Kwa hiyo niwaambie mwakani tutakula sherehe moja nzuri sana ya ndoa yangu.
Mwisho kabisa ALLY Kamwe, waambie mashabiki wa Yanga ambao wako majumbani muda huu, kitu gani ambacho ungependa kuwaambia kuhusiana na documentary hii? Watazame vipi, kupitia wapi, na mradi huu labda wauwekeje, maana bado huko mtaani watu wana maswali mengi kuhusiana na documentary.
Leo ninazinduliwa hapa. Siwezi kuelezea sana kitu ambacho bado hakijaonekana. Acha leo na nyie mkione, ndugu zangu waandishi, mpate nafasi pia ya ninyi ya kuweka maoni yenu. Kwa hiyo nyie pia mtanisaidia kueleza Watanzania ubora wa hivi vitu, standard yake na nini ambacho tukitarajie kwa miaka inayofuatia. Ila kwa hii baada ya hapa tumewambia itapatikana kwenye Azam Max kwa shilingi 2500. Kwa naamini Watanzania wote watakwenda kuitazama documentary hii. Mashabiki, wanachama wa Yanga, wa timu nyingine watakwenda kwa lengo la kujifunza na kuona vitu vizuri.
Shukrani sana mzee wa Ngamia.
Shukrani sana.